Tuna somo zuri kama ambavyo tumetoka kutambulishwa, linaitwa njaa iliyofichika ama hidden hunger. Njaa iliyofichika. Hii njaa iliyofichika ni njaa gani hii? Ukisoma katika takwimu za Shirika la Afya Duniani wanasema dunia nzima na takribani watoto milioni 200 wameathirika kutokana na kudumaa, kukonda na vyote, na karibu milioni 340 kutokana na njaa iliyofichika. Kwa hiyo mpaka hapa nikiweza kupause ni kwamba watoto milioni 200 wameathirika kutokana na kudumaa, kukonda au vyote hivi viwili, lakini hawa 350 wao ni tofauti, wao ni kundi tofauti na hawa milioni 200. Hawa sasa 340 wao wana hiyo sasa njaa ambayo imefichika ya ukosefu wa madini na vitamin au vitamini. Wakati huo huo milioni 40 ya watoto chini ya miaka 5 wana uzito uliozidi na vitambi. Na hata katika nchi za uchumi wa chini hali hii huonyesha ongezeko mara tatu la watoto waliodumaa na matatizo ya ukuaji wa chini. Kwa hiyo njaa iliyofichika kwa mujibu, hizi ni takwimu za moja kwa moja kutoka katika Shirika la Afya Duniani shirika la watoto linaongelea jinsi ambavyo watoto wengi wanaathirika na hii njaa ambayo imefichika zaidi ya milioni 340, na hizi takwimu ni za miaka michache kidogo hapa iliyopita, lakini utagundua kwamba inaenda zaidi ya hapo. Na hii hidden hunger hapa ni UNICEF ambao wanaongelea kuhusiana na hii njaa iliyofichika, lakini kwa watoto, lakini hii inaenda zaidi pia hata kwa watu wazima. Kwa hiyo chunguzi zimeonyesha kwamba watu wengi sana tunaoishi katika dunia hii ya leo tuna njaa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani leo hii chakula tulichokula asubuhi na mchana, wengi tukiuliza tumekula nini, nikianza kuuliza kuanzia mtu wa kwanza labda cameraman mpaka kule mwisho, utagundua kwamba kwa namna moja au nyingine wengi wetu hatujakula chakula. Na ndio maana njaa, kwa sababu njaa inatokana na pale kunapokuwepo na ukosefu wa chakula ndani ya mwili. Ndio maana njaa. Yaani uhalisia, maana ya njaa ni ukosefu wa chakula. Sasa chakula ni nini? Maana ili uweze kuwa na njaa lazima ujue chakula ni nini. Na kama unakuwa na ukosefu wa chakula ambao sasa unapelekea hii njaa, ina maana kwamba ukiwa na chakula ambacho hakijengi mwili, kwa sababu maana chakula ni substance ama kitu ambacho unapotumia kina nourish, na kosa maneno ya Kiswahili ya haraka haraka, lakini inasema nourishment na kujenga mwili. Yani kunourish ni kama tunaweza tukasema kufanya mwili uweze kuwa na virutubisho vyote na kadhalika. Najaribu kutafuta maneno marahisi tu, lakini pia kuweza kujenga mwili. Kwa hiyo kama tunakula chakula ambacho hakijengi mwili, yes tutashiba, yes tutalala na kesho tutaamka, lakini bado tunakuwepo na njaa. Na ndio maana ya njaa. Sasa hii njaa inaitwa ni njaa ya ndani, au tunaweza kusema njaa iliyojificha, kwa sababu sio njaa ambayo unaweza ukaiona kwa macho ni au ukaihisi, kwa sababu ukila hicho chakula ambacho umekula alafu ukapata kushiba katika tumbo, lakini bado unakuwepo una njaa. Kwa hiyo ina maana kwamba shida iko pale pale kwamba wewe una njaa. Na kwa hiyo kama una njaa ina maana kwamba unatakiwa upate chakula ambacho kina virutubisho. Kwa hiyo njaa ya ndani au njaa iliyofichika ama hidden hunger inatokea pale ambapo tunakula chakula ambacho hakina hivyo vitu nilivyovitaja ambavyo ni nourishment, ambazo ni virutubisho, lakini pamoja na hizo vitamins na vitamini na kadhalika. Kwa hiyo wengi wetu sasa ndio nakirudi katika ile point kwamba nikiuliza kwamba je, tumekula nini kutoka asubuhi mpaka sasa hivi, tunaweza tukajikuta kwamba wengi wetu, labda hata mimi, tuna njaa ndani. Na somo la leo tutaenda kuangalia ni jinsi gani tunaweza tukaiepuka hii njaa ndani. Ni somo la msingi sana ambalo natamani tuweze kutembea pamoja kuweza kujifunza. Lakini kabla hatujaenda kwenye somo kwa undani sasa hili la hidden hunger ama njaa ya ndani au njaa iliyojificha, natamani tuendelee. Tulisema kwamba kitabu chetu cha Biblia kimetoa msingi wa neno ambalo hili neno ndilo tutakalotembea nalo. Yaani na kitabu chenyewe chote cha Biblia yani kinatembea na neno ambalo kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ambalo ni neno uhai, ni neno uzima. Natamani nisiliite neno la uzima, yani natamani tuliite neno uhai, neno uzima. Na hili neno uhai, neno uzima, tulisema kwamba lina tabia ya kutoa introduction ama kutoa fungu, alafu likishatoa huo mwanzo linauelezea kwa mapana, na hayo mapana yake hili neno linasema kwamba ni sawasawa na kina cha bahari. Na nilikuwa nikifuatilia katika hizi tafiti za baharini, kuna research ambazo ama tafiti ambazo zina kama kinzana. Kuna tafiti ambazo zinasema mpaka sasa hivi hakuna mwanasayansi ambaye ameshawahi kufika mwisho au chini ya bahari. Tafiti zingine zinasema kwamba wamefika mwisho, lakini hii ya pili ambayo inasema hawajawahi kufika, ya kwanza samani, ambayo wanasema kwamba hawajawahi kufika mwisho wa bahari, inakubali au inakubaliana nayo au inakubaliana na ukweli huu kwamba kila baada ya muda fulani wanazidi kugundua kina zaidi cha baharini. Kwa hiyo tukubali kwamba wanadamu bado hawajaweza au hawajawahi kufika mwisho wa chini ya nini? Chini ya bahari. Sasa kama Biblia yenyewe imetupatia tu huo mfano, na ni mfano ni zaidi ya kina cha bahari, ina maana kwamba maarifa yaliyopo katika kitabu hiki, ndio maana nakiita ni kitabu maisha, na si mimi nakiita, ni uhalisia, ni kitabu maisha, yanakwenda ni kama kina cha bahari. Unavyozidi kwenda chini ndivyo unavyozidi kutambua na kuelewa na kuelewa na kuingia ndani na ndani na ndani na ndani zaidi. Sasa ukiangalia kama tulivyosema kwamba hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Kwa hiyo hiyo ndiyo theme ama ndio ile dhima kuu ya uumbaji wa Mungu. Na Mungu anapoumba katika kitabu cha Mwanzo mbingu na nchi, fungu la pili linasema kuhusiana na roho. Na baada ya hapo sasa tukasema kwamba Biblia nzima imejengwa katika hayo mafungu mawili. Na unaweza ukaona hata wewe mwenyewe kila siku tunatembea, tuko katika Mwanzo 1 na Mwanzo 2, hatujaenda hata Mwanzo 3 tena, hata Mwanzo 2 yenyewe tunagusa kidogo na tunarudi kwenye Mwanzo 1, kwa sababu maarifa haya ni makubwa sana na ni ya msingi kuweza kuyapata, kwa sababu haya ndiyo maisha. Yaani nikiwa na maana hivi, maisha yetu sisi wanadamu hayapatikani sehemu yoyote isipokuwa katika neno la Mungu. Sasa kama Mungu aliumba dunia na Mungu ndio muumbaji, baada ya kuumba dunia katika siku zile sita tulipoona na katika siku ya saba akapumzika. Lakini tukirudi nyuma katika siku ya sita kuna kitu ambacho Mungu alikifanya ambacho ni kinapatikana katika Mwanzo 2 fungu la 8, ambacho kinasema kwamba Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki mwa Eden. Kwa hiyo Mungu anampanda bustani katika upande wa mashariki. Lakini ni nini anachokifanya baada ya kupanda bustani? Kumbuka tumesema kwamba repeat and enlarge. Tunarudi kama mwanzo, lakini tutaweza kuendelea kuangalia ni kitu gani kipi ambacho leo tunaweza tukakipata. Utagundua kwamba Mungu anamuumba mwanadamu. Kwa hiyo uumbaji wa mwanadamu ulikuja baada ya Mungu kutengeneza bustani ya Eden. Bwana Yesu asifiwe. Ni muhimu sana hiyo point. Uumbaji wa mwanadamu ulikuja baada ya Mungu kuumba vitu vyote, na si tu kwamba eti Mungu aliumba vitu vyote na akabakiza baadhi labda na nini. Hapana. Yaani nyumba ya mwanadamu ambayo katika hiyo bustani ya Eden kulikuwa kuna kila kitu, vilipokamilika ndio Mungu akaweza kufanya hicho alichokifanya. Sasa ukisoma hapo anasema kwamba katika Mwanzo 2:7 Bwana Mungu akafanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Ili tuliliangalia. Sasa sayansi ya uumbaji, kumbuka kwamba repeat and enlarge, tunamerudia lakini sasa tunaingia ndani zaidi, ni kama kina cha bahari, na somo letu linaongelea kuhusiana na njaa iliyofichika. Kwa hiyo naomba usipotee, pamoja kwamba tutakuwa tunaingia ndani, lakini tupo katika kuitazama hii njaa iliyofichika.
Ambayo hii njaa iliyofichika ni zaidi ya ile ambayo UNICEF wameiongea na ni zaidi ile ya wanasayansi wanayoiongea. Leo tutaenda kuangalia hii njaa ni njaa gani kwa mapana zaidi. Kwa hiyo baada ya kuona uumbaji na baada ya kuona kwamba Mungu ameumba Edeni, na sasa tunaanza kuona sayansi ya uumbaji, ambayo hii sayansi ya uumbaji ni mavumbi ya ardhi plus pumzi ya uhai, unapata nafsi hai, ambayo nafsi hai humaanisha mtu hai. Kwa hiyo mtu hai ni components au ni sehemu ya vitu hivyo viwili ambao ni mavumbi ya ardhi pamoja na pumzi ya nini? Pumzi ya uhai. Sasa uumbaji wa mwanadamu ukisoma katika hilo fungu una sehemu mbili ambazo ni za muhimu sana. Tunazidi kuingia ndani. Tuliangalia katika wiki zilizopita kati ya roho na mwili. Ukisoma katika hili fungu utagundua kwamba Mungu anamuumba mwanadamu kutoka katika mavumbi ya ardhi. Anapomuumba mwanadamu kutoka katika mavumbi ya ardhi, kuna kitu anachokifanya cha ziada. Anaumba mahitaji yote ya mwili toka vumbini ardhini. Bwana Yesu asifiwe. Tunaanza kuingia sasa, tunaanza kudive ndani sasa katika hicho kina cha bahari, kwamba Mungu anamuumba mwanadamu, lakini anapomuumba mwanadamu katika mavumbi, mwanadamu anapoumbwa akiwa ni mavumbi, ni vumbi kabisa, ili vumbi, yani usichukulie tu mawazo mengine, hapana. Yani wewe na mimi tuliangalia katika vile vipindi vilivyopita kwamba ni actual vumbi, ni vumbi kabisa, we are dust, ni vumbi kabisa. Mwanadamu anapoumbwa kutoka katika hili vumbi, Mungu ni smart, na tunakosa lugha, atusamehe, na naelewa kwa sababu sisi ni wanadamu, lakini tunashangaa jinsi ambavyo Mungu maarifa yake ni yanapita kipimo cha kibinadamu. Yaani Mungu katika hiyo hilo vumbi ndimo humo humo anatengeneza mahitaji ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mahitaji ya mwanadamu yalitoka vumbini. Sasa katika vumbi, katika mahitaji haya ya mwanadamu ambayo yana minister ama yanahudumia mwili, sawa, yalikuwa yanaleta maisha kwa mwili. Sasa haya maisha ama huu aina ya huu uhai wa maisha katika lugha ambayo Biblia iliandika, huku tumeandikwa tu ni maisha au ni uhai, lakini kuna lugha tofauti ambayo inajaribu kuelezea tofauti ya hivi vitu viwili ambavyo nakwenda kuviongea. Hii inaitwa ni bios ama bios, ambako ndiko tunapata neno biology, ambayo ni mtu au maisha ya mtu. Maisha, unapoongelea maisha unaongelea bios ama bios, ambayo tunapata biology ama somo linaloshughulika na maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo utagundua kwamba kilichotokea au kinachotokea, mwanadamu anapata maisha kutoka katika mavumbi. Maisha, naomba unisikize kwa makini. Maisha ya mwanadamu yanatoka katika mavumbi, lakini pumzi ya uhai ambayo ni roho ya Mungu, ambayo hii roho anawekewa mwanadamu, ambayo inaitwa au inaweza kaitwa ni akili, mind, ambayo ndio uwezo wa mwanadamu sasa kuishi. Kumbuka nirudi tena mwanzo. Tumeona kwamba Mungu anapoumba mwili wa mwanadamu, kabla hajamuumbia mwili, kabla hajaumba mwili samani, anamuumbia mwanadamu vile vitu ambavyo mwanadamu atavihitaji katika mwili kwa 100%. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tuko pamoja? Yes, ambavyo tuliona kwamba ni bustani ya nini? Ya Edeni. Tuko pamoja. Lakini sasa anapomuumba mwanadamu na kumpatia, akamuumba akamwekea pumzi yake ambayo ni roho yake, ina maana kwamba hii roho ndiyo inayoupatia uhai sasa mwili, ambayo tunaweza tukasema sasa katika lugha hii ambayo tumejifunza sasa hivi, inaupatia mwili, uhai unaupatia mwili maisha. Sijui kama hapo ndakuwa nimewachanganya. Yaani maisha yanapatikana katika mwili, yanapatikana katika vumbi ambavyo ni vitu tunavyotumia, lakini uhai unapatikana katika sasa roho. Ni kweli combination ama muunganiko wa hivi vitu viwili huwezi ukavitenganisha. Nikiwa na maana kwamba kama mtu hatopata chakula hiki ambacho kimetoka katika mavumbi, mtu huyu atafanyaje?
Washiriki, atafanyaje? Atakufa. Lakini hapo hapo tena huyu mtu hata kama atakula alafu akakosa tena ule uwezo wa kupumua ambao ni uhai, atafanyaje? Atakufa. Kwa hiyo huwezi ukavitenganisha, lakini katika function, katika kazi tunaweza tukatenganisha. Nitatoa mfano mdogo uweze kunielewa, maana ni sehemu ya msingi sana ili uweze kunielewa kule ninakoelekea. Kwa mfano ukitengeneza zege, wote tunalifahamu zege, concrete. Concrete ni mchanganyiko wa mchanga, simenti ambayo inaitwa saruji pamoja na kokoto na maji. Sawa? Hivi vitu vyote vitatu au vinne vikichanganywa na kukorogwa pamoja vikakauka, vinatengeneza concrete, vinatengeneza zege. Sasa na pamoja na nondo, tumesahau kuweka na nondo hapo. Sasa tunapoongelea zege, au tunapoongelea zege kama zege ambayo ndio huyu mwanadamu sasa, let's say ndio mchanganyiko wa hivyo vitu vyote ambavyo nimevitaja hapo vinne. Lakini haina maana kwamba katika ile zege hatuwezi tukajua kwamba kuna kokoto, hatuwezi tukajua kwamba kuna mchanga, hatuwezi tukajua kwamba kuna nondo. Ila sasa ukitaka kutenganisha nondo pamoja na kokoto na mchanga, ina maana kwamba kwanza hapo hautakuwa na zege. Ina maana lile zege litakuwa limekufa katika lugha tu ya kawaida kwamba zege lile limekufa. Ina maana kwamba utachukua nyundo na kuweza kuponda ponda ili uweze kuvitenganisha hivyo vitu. Kwa hiyo kwa maneno mengine hauna uwezo wa kuvitenganisha, ingawa kabla ya kutengenezwa hivyo vitu vilikuwa vimetenganishwa. Yaani ina maana kwamba kulikuwa kuna kokoto pembeni, kulikuwa kuna mchanga pembeni, kulikuwa kuna simenti pembeni. Lakini vinapounganishwa vinakuwa ni kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ilivyo kwa mwanadamu. Anapoumbwa mwanadamu, ni kweli aliumbwa kwa mavumbi, ni kweli pumzi ama ile spirit ama roho wa Mungu aliwekewa mwanadamu, lakini inapoingizwa kwa mwanadamu huwezi ukaitenganisha. Na mtengano wa hivi vitu viwili ndicho kitu kinachoitwa mwisho wa uhai na ni mwisho wa maisha ya huyu mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa uhai huu ambao Mungu anampulizia mwanadamu ambao ni wa Mungu unaitwa Zoe. Kwa hiyo ni Zoe ni uhai. Lakini wakati huo huo bios ama bios ni nini? Ni maisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwanadamu ni combination ya vitu vingapi? Vitu hivyo viwili wakati Mungu amemuumba, au tunaweza kusema kwamba muunganiko wa vitu viwili wakati Mungu amemuumba ambavyo ni bios pamoja na zoe. Lakini ni sahihi kwamba mimi ili niweze kuwa na bios ambayo ni bio, ni lazima pia na kuwepo na ule uhai ndani yangu ambao ni roho wa Mungu mwenyewe, na ndiye anayeendeleza. Tuliangalia hivyo na tutaendelea kuangalia leo anavyoendeleza ule uhai. Kwa hiyo hitaji la mwanadamu la kwanza ni kile kitu cha kwanza ambacho tumeona kabla ya mwili, kabla ya mavumbi, katika Mwanzo 1 fungu la 2 kulikuwepo kuna roho. Kwa hiyo hitaji la mwanadamu la kwanza ni roho. Kwa hiyo mwanadamu, chakula cha kwanza cha mwanadamu anachotakiwa kula ni roho. Kwa hiyo ili mwanadamu aweze kuwa na uhai, aweze kuwa na uzima, ni lazima ale roho. Bwana Yesu asifiwe. Anakula vipi roho? Ndio tunakwenda kuangalia kwa undani zaidi. Kwa hiyo ukisoma pia katika Zaburi 34 fungu la 8 anasema, onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema. Kwa hiyo utagundua lugha ambayo inatumiwa hapa ni kuonja. Unaonja nani? Unamuonja Bwana. Sasa swali linakuja, unaweza vipi kumuonja Bwana? Swali hilo ukijiuliza la Zaburi 34 fungu la 8 ndilo jibu lake utapata kwenye kile kitu nilichokitoka kukiongea kwamba Mungu wa kwanza kuliwa au wa kwanza anatakiwa chakula cha kwanza cha mwanadamu ni roho. Kwa maneno mengine, ili mwanadamu aweze kuishi, aweze kuwa kamili, ni lazima ale chakula cha kwanza ambacho ni roho, lakini baadaye ndio ale chakula cha pili ambacho ni maisha. Kwa hiyo ni lazima apate zoe kabla hajapata bios ama bios. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tumebadilisha mfumo wa maisha kwa kuweka bios ama bios ama mwili ama mahitaji ya mwili mbele na tukaacha roho. Kumbuka, first thing first, cha kwanza hakikuwa vumbi. Cha kwanza Kilikuwa ni nini? Ni roho. Na ni kweli mwanadamu aliumbwa alafu ndio akawekewa roho, kwa sababu pia asingewekewa roho kama hana mwili. Kwa hiyo aliwekewa mwili, alitengenezewa mwili kwanza, ndipo akawekewa nini? Akawekewa roho. Lakini yote hii ina maana gani? Yote hii ina maana kwamba mwanadamu anahitaji roho kwanza, kwa sababu roho ndiye mwenye uwezo na mamlaka katika hatima yote ya mwanadamu, sasa hata ikiwemo ile ya kimwili. Na ndio maana ukisoma katika kitabu kile cha Yohana 6:63 anasema roho ndiyo itiayo uzima. Sasa roho hii inayoongelewa hapa ni zoe, mwili haufai kitu. Umeona? Kwa hiyo anakurudisha kwamba kumbe chakula na vitu vyote vya mwili havifai kitu, isipokuwa zoe ambayo ndiye roho, ambayo ndiyo inaipatia mwili uhai. Mwili haufai kitu, maneno hayo niwaambiayo ni roho tena ni uzima. Kwa hiyo utagundua kwamba uzima unaoongelewa hapa sio uzima huu ambao wa mwili, lakini ni uzima ule wa nini? Uzima ule wa roho. Kwa hiyo roho, tunazidi kuingia ndani kuona kwamba umuhimu wa roho katika maisha yako na jinsi ambavyo unaweza ukawa na afya njema kupitia hii roho. Ukisoma katika Mathayo 4 fungu la 4 anasema hivi, mtu hataishi kwa mkate, mtu hataishi kwa mkate bios, mtu hatoishi kwa hivi vitu vya maisha vya mwili tu, ila katika kila neno zoe, kwa sababu zoe ndio uzima ambao unapitiliza tu hata ule uzima huu wa kupumua wa kwenye mwili. Ina maana ni uzima ambao hata ikitokea mtu ameweza kupoteza maisha, lakini bado kuna uzima baada ya hapo. In fact, Biblia inaongelea kwamba mwanadamu anapokuwa amekufa, kama amekufa akiwa na hii sasa zoe ambayo ilianzia kabla hata mwanadamu hajatenda dhambi, na baadaye kuna kitu kikatokea hapo. Sijaingilia sana kwenye mambo ya dhambi kwa sababu sijafundisha, nataka twende hatua kwa hatua. Hatujaingia bado kwenye Mwanzo 3. Ukisoma hapo utagundua kabisa kwamba hii zoe ndio ambayo Yesu Kristo alisema kwamba mtu hatoishi kwa mkate. Na hata baadaye tutaangalia kuna huyu ambaye nimetoka kumtaja ambaye ndio adui wa wanadamu, alijaribu kumletea jaribu Yesu kupitia nini? Kupitia mkate ambao una sustain mwili, una sustain bios. Lakini Yesu akasema kwamba hapana, kuna mkate ambao ni zaidi ya huu ambao una sustain ama unaufanya mwili ambao ni bios uweze kuishi, ambao huu sio mwingine bali ni mkate wa uzima. Sasa ukiangalia hapa Yesu akamwambia mimi ndimi chakula cha uzima. Kwa hiyo Yesu anajielezea yeye kama chakula cha uzima. Kwa hiyo uzima wetu unategemea hiyo zoe, unategemea roho, unategemea nguvu ya Mungu. Na msisitizo duniani na msisitizo kote haupo katika hii nguvu. Na kinachotokea ni kwamba kumbe wanadamu tumepata njaa ya ndani au njaa iliyofichika ya kwanza ambayo inaitwa ni njaa ya kiroho. Na nitazidi kuingia ndani zaidi kukuonesha kwamba jinsi ambavyo roho ama spirit ambayo ndiyo mind yako inavyokuwa in charge, inavyo control, ambaye ndio bosi wa mwili wako. Kwa hiyo ina maana kwamba tunachokifanya kwa kadri ambavyo tunaacha kuipatia ama kula roho, nitumie lugha hiyo, kula roho, kula mkate. Hata wana wa Israeli hawakuelewa, wakasema kwamba wewe Yesu unasemaje kwamba tutakukula wewe? Yaani tunawezaje tukala mtu sisi? Yaani sisi tunawezaje tukala mwanadamu mwenzetu? Umeona? Lakini hawakuelewa kwa sababu Yesu ni roho, na Yesu alichokuwa anajaribu kuambia ni kwamba sikilizeni, mkitaka kuwa na maisha kwanza haya ya bios, lakini hata haya ya bios ambayo ni ya mwili yakiisha, kuendelea kuwa na maisha ni lazima mnile mimi, ambayo mimi ni mkate wa nini? Ni mkate wa uzima, na ndio chakula cha uzima. Na kwenye hii Biblia ya Kiswahili imetumia neno chakula, lakini Biblia ya Kiingereza inatumia bread of life ama mkate wa uzima, lakini vyote vikiwa na maana hiyo hiyo kwamba chakula cha uzima. Kwa hiyo uzima wa mwanadamu haupatikani au hautoki katika bios au bios Au katika maisha haya, uzima mwanadamu ambao ndio purpose ya mwanadamu, ambayo ndio tunaweza tukasema kwamba ndio kile ambacho kinamfanya mwanadamu aweze kuishi, hakipo hata siku moja katika maisha, bali kipo katika uhai. Nikiwa na maana kwamba mwanadamu yuko tayari kuweza kupoteza uhai ambao ni bios kwa ajili ya purpose ambayo ni spirit, ambayo ni mind. Kwa hiyo utagundua kabisa kwamba hata katika ile hali ya kufahamu au kutokufahamu, wote tunajua kabisa kwamba tukiwa na jambo fulani ambalo ni la msingi, tunaweza hata tukaacha kula kupata chakula, tunaweza tukafunga kwa ajili ya hali yetu ya kiroho. Lakini hata wale ambao hawataki kufunga katika mambo ambao hawamwamini Mungu kwenye mambo ya kiroho, kiuhalisia ni kwamba huwa wanafunga pale ambapo wanahisi roho zao zimeingiliwa, roho zao hazijapata pumziko, roho zao zinapokuwa katika hali fulani, chakula kinakuwa sio kitu cha msingi. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu maisha ya mwanadamu yanategemea zaidi roho na sio mwili. Lakini haina maana kwamba tuudharau mwili na tusiupatie mahitaji yake muhimu. Na ndio maana nikasema kwamba ukiangalia utagundua mwili wa mwanadamu unapoumbwa umetengenezewa mahitaji yake ambayo ni katika bustani ya Edeni ambayo tunaenda kuangalia, lakini roho na yenyewe ina mahitaji yake, ambayo mahitaji yake ndiyo haya ambayo tunaambiwa ni chakula ambacho ndio neno la uzima. Kwa hiyo ili tuweze kuwa na amani, tuweze kuwa na furaha, ni lazima tule neno, tule roho ambayo ndiyo hizo ili tuweze kuwa watu wenye afya bora. Nakumbuka kwamba afya haianzii katika mwili, na ndicho hiki ambacho wiki zote hizi najaribu kutengeneza ile foundation ambayo inaweza isiwe zaidi wala huwezi ukaisikia sehemu nyingine yoyote isipokuwa katika neno la Mungu, kwamba afya haitoki katika mwili. Afya lazima ianzie katika akili, katika mind. Huko ndiko kwenye afya. Maana utakusoma katika kitabu cha Mithali inasema kwamba huko ndiko zinakobubujika chemchem za nini? Za uhai. Kwa hiyo uhai wetu sisi unaanzia katika mind, katika akili. Na kama kuna kitu ambacho Mungu anajitahidi sana kuweza kuongea na sisi kupitia neno lake ni kutufundisha kwamba afya bora inapatikana katika mind, inapatikana katika spirit, inapatikana katika roho. Haya maneno yote yanatumika interchangeably, yani yanaweza kutumika wakati wowote yakiwa yanamaanisha kitu kimoja. Ni sawa unapotumia akili unaweza kuwa usimaanishe zaidi, isiwe sawa sawa na neno roho, lakini pia roho inaweza ikamaanisha akili. Kwa hiyo tutakuwa tunatumia maneno hivyo interchangeably. Kwa hiyo usishangae nitakapokuwa nikitumia neno akili kama neno roho, kwa sababu pia unaweza ukatumia maneno yote yakiwa yanamaanisha kitu kimoja, ila kuna wakati ambapo roho inaweza kawa ikimaanisha roho kama roho na akili ikawa ni tofauti. Kwa hiyo hapa ninachojaribu kuongea ni kwamba mwanzo wetu, maisha yetu yanategemea nguvu ya kiroho, na hicho huwezi ukakipata sehemu nyingine yoyote, na huo ndio uhalisia. Research nyingi zimeonyesha kwamba wanadamu wengi wanaougua magonjwa mengi, hata magonjwa makubwa yale ambayo hata yanaweza kaonekana kwamba tiba zake ni ngumu kupatikana, lakini wale ambao wana mahusiano ya kiimani, yani mahusiano ya Mungu, na hizi ni tafiti ambazo zimefanywa na wanasayansi kule duniani, wamesema kwamba wanaishi maisha marefu zaidi, wanarudisha kupata kupona zaidi, lakini hata kama hawaponi, hawaishi, hawafi, nitumie hilo neno tu gumu, hawafi kama hawa wengine. Yaani ina maana kwamba hata ile stage ya maumivu wanayokufa hawa ambao hawana tumaini sasa, ambao hili ni tumaini la zoezi, tumaini la maisha zaidi ya haya ambayo tunaishi ya nyama, ni kwamba wanakufa wakiwa na tumaini. Kwa hiyo maumivu yao ni tofauti na hawa ambao hawana tumaini. Na hiyo ni sayansi ambapo imeishia tu kusema kwamba wenye imani. Sasa sisi tunaenda zaidi ya sayansi.
Kwa sababu sayansi yenyewe haiwezi kukubali moja kwa moja kuhusiana na mambo ya Mungu, lakini sayansi inazidi kuingia katika mlango wa nyuma na kuonesha kwamba kuna nguvu ambayo yenyewe sasa haiwezi kuprove, kwa sababu huwezi kumprove Mungu katika maabara yoyote, kwamba kuna nguvu katika neno la Mungu ambayo ndiyo nguvu ya uponyaji. Na ndio maana narudia kusema kwamba wote tukiwa hata na msongo wa maisha, tukiwa na depression, tukiwa na hizo sasa msongo, stress na kadhalika, wote tunajua kabisa kwamba tunaweza tukakaa hata siku moja au hata siku ya pili pasipo kula chakula. Kuna mtu anaweza kukaa hata siku 6, siku mpaka karibia 7, anasema kwamba kila ni kila sitamani kula wala kunywa. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ni mpaka akili iweze kuwa sawa sawa ndivyo mwili unavyoweza kuwa sawa sawa. Sasa mara nyingi tunasahau kutekea ama kupatia hii akili chakula kinachotakiwa ambacho sasa kitaondoa hii njaa ya ndani ambayo imefichika. Kwa hiyo wanadamu wengi tuna njaa ya ndani ya akili ambayo hii hauwezi ukaipima katika hospitali yoyote. Na ndio maana ni hatari kubwa sana tunapokuwa tunaugua pasipo kujua kwamba ni nini ambacho kimetufanya tuugue. Tutakapokwenda hospitali, kiuhalisia hospitalini hakuna spirituometer, hakuna kipimo cha kupima roho. Kama kuna mtu amesha kukiona nipungie mkono, hicho kipimo hakipo. Kwa hiyo kama hakuna kipimo cha kupima roho, kitu gani kinachotokea ni kwamba watatibu ugonjwa yani watatibu matokeo tofauti, watatibu chanzo tofauti kwa kutibu matokeo ya hicho chanzo tofauti. Kwa hiyo hospitalini ama tukienda kwenye sehemu zote za matibabu, pale ambapo tunatibiwa pasipo kujua kwamba shida yetu ni zaidi ya mwili, tunatibiwa kwa matibabu ambayo sio sahihi. Kwa sababu kama nilivyosema kwamba kwa kadri ambavyo moyo wako na roho yako itakavyokuwa inasumbuka, ndivyo kadri ambavyo afya yako itadorola na magonjwa yote yanaanza kutokea pale. Na sasa hivi hata sayansi imeanza kugundua kwamba hata kansa, hata vidonda vya tumbo, hata pressure, hata sijui hata figo yenyewe, yani hata sukari inaweza isiwe inatokana na tatizo la sukari, lakini inatokana na tatizo la nini? Tatizo la akili, tatizo la roho. Sasa unatibu vipi roho? Of course kuna hizo therapy za kwenda kukutana na wataalamu wa akili, lakini bado hata hawa wataalamu wa akili kama hawawezi wakatumia hii maisha zoee ambayo inatoka kwa Mungu, bado hawawezi wakawa au wakaja na suluhu la hii njaa ya ndani. Kwa hiyo kwa kadri tunapopata njaa, wote tunajua iwe ni ya mwili, baadaye tunapata hata magonjwa kama ugonjwa wa vidonda vya tumbo na kadhalika. Vivyo hivyo, kwa kadri tunavyozidi kupata njaa ya ndani, tunavyozidi kupata njaa ya ndani pasipo kuelewa au kwa kuelewa, na ile njaa ikaendelea kukaa katika akili zetu, hakika ni lazima tutapata maradhi, tutapata matokeo ya kile ambacho kinatokana na hiyo njaa. Ni lazima, ambayo sasa mwili unajieleza katika, sorry, akili ama roho, sehemu pekee ambayo inaweza kujieleza ni katika mwili. Kwa hiyo kuna vitu viwili hapa. Ukila chakula ambacho tunaanza kuangalia tofauti na ule mpango wa Mungu, ambacho hiki chakula hakiendi kuleta matokeo katika mwili, mwili utaleta matokeo. Lakini wakati huo huo usipokula chakula au ukila chakula ambacho sio sahihi cha roho, yani ukila roho tofauti, Bwana Yesu asifiwe. Ili mwili uweze kukwambia kwamba umekula roho tofauti, I'm sorry, ili akili kwambia umekula roho tofauti, ni kwamba akili itatafuta njia ya kukwambia kupitia mwili wako. Na hiyo hata research za kidaktari zimeonyesha hivyo. Kwa hiyo utagundua kwamba hata matibabu sasa hivi ya mwili au matibabu ya wanadamu yameenda mbali zaidi ya kujua unywe kidonge hiki kutwa mara tatu.
Utumie sijui mti fulani uchemshe mara mbili, sijui ufanye mazoezi, ufanye nini. Kiukweli vitu vyote hivi watu wamekuwa wakivitumia. Kama roho haiko salama, ninakwambia rafiki yangu, hauwezi ukawa salama. Na kama roho iko salama, hivi vitu vingine ni vya msingi na tunakwenda kuangalia, kwa sababu kumbuka tumesema hivi, Mungu aliumba vyote hivi viwili, roho na mwili, na mwili kabla hajaumbwa aliutengenezea kabisa mahitaji yake. Kwa hiyo mpaka sasa hivi katika hii presentation yangu sina maana kwamba mwili tuudharau, sina maana kwamba mwili usipewe vile virutubisho vinavyotakiwa. Na katika masomo ya mbele tutaangalia zaidi jinsi ambavyo kwa kutumia hivi vitu ambavyo vimetoka katika vumbi ambavyo ndivyo Mungu aliviumba kwa ajili ya mwanadamu, mwanadamu anaweza akaregain au mwanadamu anaweza akapata afya bora. Lakini ninachojaribu kukiongea hapa ni kwamba haya yote hayawezekani, na narudia tena na tena na tena, kama hatutoweza kutibu akili, kwa sababu kumbuka kwamba akili ni cause, akili ndio chanzo, mwili ni effect, mwili ni matokeo. Kwa hiyo kama tutapambana na effect, kama tutapambana na kutoa effect, tutajikuta kwamba chanzo, kwa sababu hatujatibu chanzo, chanzo kitajimanifest ama kitajieleza katika mfumo mwingine. Nitakupatia mfano mdogo ambao utanielewa. Wote tunajua kwamba tukitumia dawa na hizi dawa zisipotusaidia ama zikatuletea madhara fulani, tunasema kwamba hizi dawa zimefanya nini? Side effect, eh? Tena tunatumia neno zuri kabisa, limeshakuwa la Kiswahili. I say dawa zimeletea side effect. Sawa? Lakini kiuhalisia maana hili neno ni side effect. Ni maneno mawili. Side effect ikiwa na maana hivi, kwa kadri roho ambayo tumeona sasa ndio boss, ndio overall wa kila function, wa kila tendo la mwili wako, kwa kadri ambavyo roho wako akiwa hayuko vizuri, kukiwa kuna masononoko, kukiwa kuna huzuni, kukiwa kuna kutokusamehe, kukiwa kuna misongo yoyote ambayo unaibeba, roho ana uwezo wa kujidhihirisha kupitia mwili, kwa sababu roho hana uwezo wa kujidhihirisha katika roho, kwa sababu wewe huwezi ukaishika roho. Kwa hiyo anajidhihirisha kupitia ugonjwa fulani, anajidhihirisha kupitia kitu fulani ambacho kinakufanya wewe uanze kuhisi kwamba ninaumwa. Jamani, mimi naumwa mgongo, ninaumwa mgongo, ninaumwa mgongo. Kila siku tu unasema kwamba mimi ninaumwa mgongo. Sasa unaposema unaumwa mgongo, kumbe ni maumivu ya roho ambayo yanatokana moja, haujasamehe. Kwa sababu kama unakula mkate ambao ni mkate wa uzima, kama unakula zoe, ni kwamba utakuwa na uwezo wa kusamehe, ni kwamba utakuwa na uwezo wa kutabasamu muda wote. Ni kwamba ni kweli tuko katika dunia hii yenye shida nyingi, tumetendewa matendo mabaya, tumefanyiwa vitu ambavyo saa nyingine hata kusemekana haviwezi vikasemekana. Lakini kama tutakuwa tunakula kila siku kutoka katika roho, hiyo ndio pointi yangu ya msingi, na si ya kwangu mimi, ni ya muumbaji mwenyewe. Ina maana kwamba roho zetu zitakuwa na uzima, tena uzima tele. Na roho zetu zikiwa na uzima tele, roho zetu zitakuwa na uwezo wa kutibu. Zitakuwa na uwezo wa kutibu kama fungu linavyosema kwamba roho ndiyo itiayo uzima, quicken the flesh. Ukisoma katika Biblia ya Kiingereza, yani Biblia ya Kiingereza anasema kwamba roho ndiyo inayotibu, tungesema kwa Kiswahili mwili. Yani sio tu kutibu, yani roho ndiyo inayowezesha uzima wote. Kwa hiyo ina maana kwamba kuna magonjwa mengi ambayo mwanadamu anayougua sasa hivi ni kwa sababu ya roho, ni kwa sababu amekataa kula roho. Kwa hiyo inatakiwa jamani tule roho. Bwana Yesu asifiwe. Yes, tukila roho, tukashiba roho, tukija kula sasa chakula kile cha kutoka kwenye mavumbi ambacho nacho tutaenda tutaangalia. Yaani natamani sana wewe ambao unaangalia na kutufuatilia katika kipindi hiki cha Vumbua Maisha na Mianzo Mipya, Kila Jumamosi na Ijumaa huwa kinarudiwa. Yaani tunakwenda kuangalia siri kubwa sana ambazo kina chake ni zaidi ya kina cha baharini. Na si mimi naongea maneno haya, ila haya yote yanatoka katika nini? Katika zoea, yanatoka katika roho, yanatoka katika uzima, katika uzima ambao ndio uhai. Kwa hiyo kwa kadri ambavyo tunaishi, kama hatusamehi, kama tunabeba misongo, kama tunabeba watu waliotuudhi miaka 20, 30, 40, 50, 60 iliyopita, na kama tunaendelea kuwa watu wenye hasira, watu wenye mashaka mengi, ni lazima, hiyo ninakugarantii, ni lazima hicho ambacho nakifanya kitakuwa manifested, kwa sababu hiyo ni roho katika mwili. Kwa hiyo mwili una uwezo wa kujimanifest, sorry, spirit ambayo ni roho. Roho ina uwezo wa kujimanifest katika mwili kwa kupitia maradhi haya haya, iwe ni kansa, iwe ni vidonda vya tumbo, iwe ni pressure, hata iwe ni sukari. Kwa sababu kila kitu kinaanzia katika akili. Na mara nyingi hata watu huwa wanasema kwamba tumia, mbona unashindwa kufanya labda diet, mbona hutumii vyakula fulani? Na hata mtu mwingine anaweza kusema mimi nashindwa bwana, yani mimi ukiniambia nitumie baadhi ya vyakula nashindwa. Kinachomfanya ashindwe ni nini? Again, ni ile ile, ni akili. Kwa hiyo akili ndio msingi wa uzima wako, akili ndio msingi wa uhai. Na haya nayokuambia, hakuna bingwa yoyote, daktari yoyote duniani, sisemi Tanzania, nasema duniani, anayeweza akakanusha haya anayoweza kuongea kwa kujua au kutokujua, kwa sababu kiuhalisia muumbaji wa mwanadamu ni nani? Ni Mungu wa mbinguni. Kwa hiyo huku duniani, huku shuleni tunajifunza jinsi ya kukabiliana na magonjwa na maradhi kupitia, nilisema zile therapeutic, iwe ni mambo ya maji, hydrotherapy, iwe ni vidonge, iwe ni nini. Hivyo vyote tunafundishwa huku. Tunadili na kitu kimoja tu, tunadili na bios, tunadili na mwili. Lakini kumbuka kwamba mwili na ugonjwa unaotokea katika mwili ni matokeo, ni matokeo, sio chanzo, ni effect, it's not a source. Kwa hiyo niko hapa kukupatia source. Yaani hiki kipindi kama tungekuwa tunakiuza, ningesema kwamba kitakiwa kiuzwe mamilioni ya dola au ya shilingi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni kipindi kinachokupatia uzima hapo nyumbani. Na siku moja nilikuwepo kabla sijahusianisha hivi vitu viwili, nilikuwa nikiwa labda naongea na wagonjwa. Nilikuwa of course, kabla hujaongea na hujampatia mtu matibabu lazima uongee na mgonjwa ujue nini tatizo. Lakini kwa sababu tayari nimekuwa katika mambo ya imani, nikiwa na maana kwamba namwamini Mungu, namwamini Yesu Kristo ambaye ndiyo uzima, mara nyingi nilikuwa nikiongea nao na kuwapatia maneno ya faraja. Sasa pointi iko hapa, mara nyingi nilipokuwa nikiongea na wagonjwa kabla sijaelewa haya ambayo naongea, kwa sababu kama nilivyosema haya huwezi ukayapata shuleni. Shuleni tutajifunza magonjwa yanatokana na bakteria, yanatokana na virusi na kadhalika, lakini chanzo hiki ambacho nimekisema ambacho ni roho huwezi ukafundishwa. Na nilikuwa sasa nikishangaa nilipokuwa nikiongea na wale wagonjwa, nakuta umeenda kuongea na mgonjwa ambaye labda hata yupo katika hali ambayo anaambiwa kabisa kwamba ni wewe huto yani kama okay, nenda nyumbani usubirie siku yako ya kufa. Na nilipokuwa nikiongea unakuta kwamba umekutana na mgonjwa amelala hapo chini katika labda godoro nje, wamemwanika hapo, hana tumaini. Lakini ukifika pale unaanza kuongea naye yule mgonjwa, unaanza kumwambia kwa nini unaumwa, ni nini chanzo cha kuumwa, magonjwa yalitoka wapi. Sasa ukiongea hivyo huna jinsi, ni lazima uende katika neno la Mungu, kwa sababu otherwise utaanza kumwambia habari za bakteria, sijui hiki kirusi kilivumbuliwa sijui Urusi, sijui kilivumbuliwa Vietnam, kitu ambacho hakina uhalisia. Sasa unapoanza kumwambia mgonjwa chanzo cha magonjwa, kwa nini unaumwa, unapoanza kumuuliza, na hiyo tutaenda mbele, tutaongea zaidi hapa, tunakupatia tu kionjo. Unaanza kuona yule mgonjwa anaanza kubadilika, yani kabisa ni ajabu, it's amazing. Anaanza kubadilika sura, anaanza kubadilika sura, anaanza kutakata. Yani unajua mgonjwa ambaye amekaa utafikiria walimpaka poda au majivu, ngozi inaanza kupata nini?
Nuru. Mpaka unashangaa hivi hii kitu ni nini? Na mimi mwenyewe nilikuwa sielewi. Baadaye baada ya kuongea unakuta kwamba mgonjwa ambaye alikuwa amelala anakaa. Baadaye unakuta kwamba mgonjwa, kwa sababu mimi ni tabibu, namwambia kwamba okay, mpatieni na maji huyo, anakunywa maji. Baadaye mgonjwa, by the time umemaliza ile presentation, mgonjwa ni kana kwamba ameshapona. Anachohitaji tu sasa, kwa sababu mwili pia unahitaji muda kuheal, unahitaji muda wa kuweza kufanyaje, kupona. Kwa hiyo hata unapompatia hivi vitu vingine ambavyo nimesema kwamba sisemi si vya msingi, sisemi havihitajiki, lakini mpaka unapompatia hivi vitu vingine unaona kabisa kwamba uponyaji haujaanzia katika vile vitu vingine, bali uponyaji umeanzia kwa roho kuingia ndani ya huyu mgonjwa, kwa kuelewa kwamba okay, kumbe kama mimi na shida ya kusamehe, huu ugonjwa hauwezi ukatoka. Kama mimi na shida ya kutokusamehe samani, kama mimi na shida ya kuto kuachilia vitu, kama mimi nina chuki, kama mimi nina wivu, kama mimi nina vitu mbalimbali, kama mimi nilitendewa vitu na mpaka sasa sijaachilia, kumbe inaweza kuwa ni sababu ya ugonjwa huu. Lakini pia hata kama hivi vyote havipo, kama mimi siamini katika roho, kama mimi siamini katika chanzo cha roho, na tuliangalia hata wiki iliyopita kwamba mwili hauna uwezo wa kufanya chochote pasipo roho, kwa sababu hata sheria ya kisayansi inakataa hii kompyuta haiwezi kafanya kitu chochote pasipo kuletewa, kuwekewa mafaili, pasipo kuwekewa moto. Ni lazima kuwa una moto humu ndani, iwe ni betri, iwe ni kuchaji kutoka katika umeme, na huo moto ukiisha hii kompyuta haitaweza kufanya kazi. Nikiwa na maana hata hii mic inayoongelea ni lazima iwepo na energy, iwepo na nguvu kutoka nje ya mic. Vivyo hivyo hata sisi wanadamu ni lazima tupate nguvu kutoka nje yetu sisi. Hatuwezi tukaishi pasipo nguvu ya kutoka nje, na hii nguvu inatoka kwa Mungu. Kwa kadri tunavyojitenga na nguvu hii ya Mungu, ndivyo tunavyopata sasa njaa ya ndani ya kiroho. Na leo hii presentation yangu nimedili zaidi na njaa ya ndani ya kiroho. Kwa Mungu atakavyotusaidia na kutupatia neema yake na uhai sasa ambao unatoka kwake, wiki ijayo tutaangalia njaa kwa mapana yenyewe sasa ya ndani pia ya mwili. Nini tunachokula, ni nini ambacho kinaweza kikapelekea njaa? Kwa hiyo nimesema hivi, hata maradhi, hata magonjwa yako sehemu mbili. Kuna magonjwa ambayo yanatoka moja kwa moja kutoka katika roho, na of course yanatokana na ile njaa ya roho ambayo imekaa muda mrefu, ambayo imejidhihirisha katika mwili, ugonjwa huu. Lakini kuna magonjwa ambayo yanatokana na njaa ya ndani, na kwa sababu duniani wanadili, nimesema kwamba na effect, wao wanadili na effect, wanadili na chanzo, wanadili na matokeo. Na tukaangalia hata UNICEF katika zile takwimu zao ambazo zinadili sasa na haya matokeo ya njaa ya ndani. Hayo tutaangalia sasa, hayo yanatokana na chakula, yanatokana na bios. Lakini leo hii tumeongelea zoe ambayo ni roho, kwamba kwa kadri ambavyo hatuipatii roho maisha, hatuipatii roho uhai kwa kula kwa huyu ambaye ndio Yesu anasema kwamba mtu yoyote hataishi kwa neno, kwa mkate huu wa bios, lakini ataishi kwa kila neno. Ina maana kwamba ndio tumefika katika hatua hiyo. Kwa hiyo utagundua kwamba kuna vitu vingi ambavyo tunavijaza katika akili zetu. Kuna hivyo vitu ambavyo tukiwa na njaa ya ndani tunakimbilia katika vitu kama hivi ambavyo tunaamini kwamba vinaweza kutupatia furaha. Simu zetu, television, na kwa kadri ambavyo tunaangalia TV, sina maana kipindi kizuri kama hiki au katika station nzuri kama hii, maana hii station pamoja unaangalia TV lakini bado inakupeleka katika kile chakula cha kiroho. Kwa hiyo sina maana hii, na maana kwamba tunapoangalia vile vipindi ambavyo vinatufurahisha, ni kwa nini? Ni kwa sababu tuna upungufu na ukosefu wa madini ya kiroho. Sasa kwa sababu miili yetu imeumbwa kuweza kulishwa, sorry, roho zetu na mwili vimeumbwa kuweza kulishwa, ni lazima tutatafuta kitu mbadala, na ndicho hicho hapo unachokiona hapo juu. Kwa hiyo kila unachokiona hapo juu ni mbadala wa kile ambacho ungeweza kula ambacho kinatoka katika roho.
Ukiona mpaka Jumamosi, na nitazidi kuirudia hii mpaka nitarudia tu mpaka tuweze kuelewa kwamba huna uwezo hata wa kuswitch off simu yako, huna uwezo wa kutoka katika mitandao ya kijamii, wewe una njaa ya ndani ya kiroho. Ukiona wewe umegubikwa na wimbi la wanaita addiction. Ukiwa na addiction yoyote, addiction inatokana na njaa ya ndani. Yaani unaulisha ubongo, unaulisha akili, samahani sio ubongo, unalisha akili kitu ambacho kitaweza kutimiliza ama kuweza kusatisfy akili kupitia kitu ambacho sio sahihi. Yaani watu wanaotumia madawa kulevya wale wote kiuhalisia kabisa ni kwamba wana njaa ya nini? Njaa ya ndani ya kiroho. Sasa badala ya kuweza kuulisha ubongo wao kwa vitu ambavyo ni sahihi, wanalisha ubongo kwa vitu ambavyo sio sahihi, na hivyo ndivyo ambavyo vinapelekea hiyo njaa, na wanajikuta kwamba kila saa wamekuwa ni nani? Wamekuwa tuseme ni wahanga, wanahitaji all the time waweze kulisha sasa hiyo njaa au kuisatisfy hiyo njaa ya roho kwa vitu ambavyo sio sahihi. Sasa tatizo ni hili, kwa sababu hivi vitu sio sahihi, kwa kadri ambavyo unaudanganya ubongo au akili yako kwa kutumia hivyo vitu, baada ya muda fulani unajikuta kwamba unahitaji zaidi na zaidi na zaidi, na ndipo hapo ambapo inaitwa uraibu. Nilikuwa natafuta hilo neno kwa Kiswahili, ambao ni addiction inapokuwepo inaongezeka. Kwa hiyo unaweza kuwa ni addicted wa mambo ya mitandao, unaweza kuwa ni addicted wa mambo ya simu, unaweza kuwa ni addicted wa mambo ya ngono, yani chochote kile ambacho unatamani akili yako iweze kuwa kulishwa na ukatoweka au ukatoka katika kile chakula ambacho ni kinalisha roho, ni lazima utakuwepo addicted. Ayubu 22 fungu la 21, fungu langu la mwisho linasema, mjue sana Mungu ili uwe na amani. Ili uweze kuwa na amani ni lazima umjue Mungu, ni lazima uweze kulisha roho yako kwa kutumia neno ambalo ni neno la uzima, ambaye mwenye uwezo wa kulisha akili yako si mwingine isipokuwa ni Yesu Kristo. Kwa hiyo Yesu Kristo ndiye tabibu wa kweli wa mwili wako, lakini pia na roho yako. Na roho yako itakapokuwa salama, na akili yako itakuwa salama. Roho yako itakapokuwa na afya, itakapokuwa imeshiba, automatically hata mwili wako utakuwa umeshiba. Mungu akubariki wiki hii. Ebu uende ukale roho, ukale neno la Mungu, ukale mkate wa uzima, na Mungu akubariki. Utakuwa na afya bora ya mwili na afya bora ya akili. Mungu abariki neno lake. Amina.